Wassalatu wassalamu ala rasulillah, salamullahi alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, nisikilize hii clip yangu ya leo ya Ijumaa ya leo. Hii clip yangu inazungumzia uzuri wa ibada pale unapozifanya. Ni lazima ujue ibada unapozifanya. Leo nazungumzia ibada ya itikaf Masjid Nabawi Sharif. Ikiwa utafanya itikaf Masjid Nabawi Sharif, umetokea Omani au umetokea nchi yote, utatoa gharama ya ticket, ya visa na ya safari na tabu ya safari mpaka utafika Masjid Nabawi Madina, na utafanya itikafu yako kwenye huo msikiti kwa muda sema siku 30. Itikafu ya siku 30, ukisema umesali wewe sala zako 20 kila siku, basi unakuwa kila sala moja unaandikiwa 1000 daraja, daraja 1000. Ina maana kwa siku moja utakuwa umekusanya daraja 20,000. Kwa mwezi mzima utakuwa umekusanya daraja 600,000. Angalia, hizi ni quality ya ibada. Sasa kuna ibada nyingine ambayo unaweza ukapata thawabu kushinda hiyo. Ibada gani? Sikiliza hiyo ibada yenyewe, uko hapo hapo nchini kwako, hutaki ticket, hutaki visa, hutaki tabu ya safari. Kumsaidia Muislamu ambaye hana chakula ukampa chakula Muislamu. Kumsaidia Muislamu ambaye anadaiwa ukamlipia deni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumuondoshea Muislamu huzuni katika macho yake, kwenye uso wake, kwenye mwili wake, ndani ya moyo wake. Kuwasaidia Waislamu ukaondosha huzuni ndani ya nyuso zao, ukaleta furaha ndani ya nyoyo zao. Ibada hii kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora kushinda yule anayekwenda akafanya itikafu kwenye Masjid Nabawi siku 30. Kwa hiyo ndugu yangu, hii ni ibada ya itikafu, nimekupa ukubwa wake, ambayo ukiwa utafanya ibada hiyo kwa mwezi mzima uko Madina Munawwar na umesali kila siku sala zako 20, umeandikiwa daraja zako 20,000, ina maana kwa mwezi mmoja utakuwa umeandikiwa 600,000. Lakini ibada hii ambayo ya kuwasaidia hawa niliyokutajia hapa nyuma, basi thawabu zake hazina kiasi, ni ziko open, ziko wazi kabisa. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu Muislamu, kabla hujafunga safari ya kwenda Makka au kwenda Madina, angalia hawa wenye kuhitajia hapo nchini kwako, na wewe ni kama Muislamu, Allah amekupa nguvu hizo, basi wasaidie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, upate fungu lako katika daraja kama hizi. Naamini ujumbe ni mzuri, na naomba mrushie ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfiq, wa salamullahi alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kul aam wa antum bikhair.